Kenya wameombwa kujitokeza na kutenga wakati wao ili kuimarisha hali ya mazingira kwa kufanya ziara ya mara kwa mara katika mito inayofaidi wanyamapori na wanadamu kwa lishe na maji. Imebainika kuwa maji chafu ndiyo chanzo cha magonjwa sugu yanayosababisha vifo. Haya yalizungumzwa baada ya kundi la Kenya Water Ambassadors kusafisha mto wa Mbagathi ambao uko katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Nairobi. Aidha, wanaharakati hao wa mabadiliko ya tabia nchi wameongeza kuwa asilimia kubwa ya maji yanayotumika katika mbuga hiyo si salama kutokana na uharibifu unaofanywa na binadamu, hivyo kueleza haja ya kuweka mikakati ya kuhamasisha wananchi dhidi ya matumizi mabaya ya vyanzo vya maji.
It affects our wildlife and our biodiversity at large. I call upon all the youths to add their voices to the Voices of River campaign, where we do advocacy for protecting and conserving our river.
We're here to make sure that at least we are collecting the rubbish that is flowing from Rongai town. It is such an urbanizing place, growing very fast, and actually looks like it's happening, or urbanization is happening at a rate that the government is not really aware. And the planning or urban planning itself has been ignored, because what we are seeing here, it's a lot of sewage pollution coming through these rivers, and animals are drinking that water. And it's such a great challenge. Not only is it about wildlife, but it's also a matter of public health.
We have conducted a water sampling, looking at parameters like, for example, pH, dissolved oxygen, alkalinity and acidity of this river. And I will tell you that the condition of this river is very, very, very bad. It is very dirty, not good for human consumption and not good for consumption. What does that tell us? We really need to wake up and take care of our rivers. Rivers are our lifeline, and we must make our rivers drinkable, swimmable, fishable, and livable, both for nature and for people.
Na ni vigumu kuwa na mjadala kuhusu afya bora bila kutaja tatizo la afya ya kiakili.